Kawaida sana sana.
Fresh. Chini.
Hatari. Watu wakishangaa una fedha nyingi wasishangae. Hatari sana. Kwani nikupe hela yako? Bosi 900 ama? Haya. Ya hivi unajua sometime unajua hata hivi hivi tunapokuwa tunaongea ongea hivi
Fresh babu.
Eh.
tunapeana peana hata na ushauri.
Mm.
Mimi kuna jamaa wangu mmoja,
Mm.
ila sijui yenyewe mnaweza mkanicorrect kama ni kweli au sio kweli.
Mm.
Yeye jamaa wangu yeye anavyosema, of course kwenye haya masuala ya mahusiano na nini, si unajua?
Mm.
Yeye anachosema ni kwamba
Mm.
waga na akienda kwa mfano kwenye ile masuala yetu yale, si unajua tena.
Mm. Yeah. Mambo ya starehe. Mm.
Anatumia condom vizuri kwa according to yeye anavyosema.
Mm. Mm.
Bwana mimi natumiaga condom vizuri na nini na nini.
Mm.
Lakini yani pita pita zake zote alizopita huko anavyosema ametumia condom.
Mm. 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 Mm.
Lakini mara ameenda hospitali anaambiwa si mara una UTI sugu.
Mm.
Ukiachilia UTI sugu sometimes kuna magonjwa fulani ya zinaa yani mpaka jamani anaanza kupoteza ule yani kwamba condom kweli inasaidia kweli, vitu kama hivyo.
Mm.
Sasa mimi mwenyewe nikasema mimi mbona sometimes mimi waga natumia tu fresh na iniletei shida na nini.
Mm. Mm. Mm.
Sasa mimi sijajua aidha jamaa anapitia kuna changamoto gani, sijajua.
Mm. Ah, mimi navyojua kondom kama kondom haisaidii moja kwa moja.
Yeah.
Cha kwanza hicho.
Yeah. Yeah.
Mimi ninavyojua UTI, chanzo cha UTI ni
Mr. Samuel Sita. Kama kawa.
Yeah.
kuguswa na kitu chochote kilicho kichafu. Yaani kwa mfano hivi, kwa mfano si ya mtu ametumia kondom.
Yeah. Yeah.
Ile kondom, kumbuka yule mwanamke mwenye magonjwa ya UTI, ule uteute wake ukishamgusa yeye juu, hata kama sio kwenye uume kabisa, ukishamgusa huko juu, alafu labda akakaa dakika 15 hajanawa, wewe na uhakika ile UTI uteute ule mwanamke uliyemgusa unaingia kwa njia ya vinyweleo vya,
Yeah. Yeah. Yeah.
inaingia kwa njia hiyo. Na pia hata kama havikumgusa, hata kama havikumgusa, kuna ile hali ambayo tunasema, maana UTI inaingia kwa njia nyingi.
Yeah. Yeah.
Kuna ile hali ambayo tunasema hata watu wengine wanapenda pia madenda, ujue. Kumbuka kuna mwingine anazama mpaka chumvini.
Hey, kabisa.
Sasa anapozama chumvini kujifanya na ajua mapenzi, ndio hapo pia naupata kupitia kwa njia hiyo.
Yeah.
Kwa hiyo hivyo vitu pia vinachangiwa. Na afu na UTI za wanawake zikishakuwa sugu sana, haziishii kuwa huku peke yake, zinakuwa mpaka kwenye midomo.
Yeah. Yeah. Hapo unaweza ukajichanganya ile mnadenda au sio unafanyaje mara hivyo umezama chumvini.
Yaani wale bakteria walivyo wa fungus wa UTI hawatembei tu sehemu moja tu, yaani wanatembea humu humu na humu, yaani sehemu zile zenye kupumua pumua zenye ulaini zile ndimo.
Yeah. Ah, yenye kutoka toka maji maji na nini.
Ehe, na ndio maana mwanamke akiwa na UTI kali sana, mwingine hata midomo mikavu mikavu ovyo mpaka apake mafuta.
Yeah. Yeah.
Maana UTI inatembea mpaka kwa njia ya jasho na mpaka kwenye midomo, unakuta ana asili kama fungus fulani, lakini asili ya UTI. Kwa ndio kwa njia kama hizo, labda angekuwa anashiriki alafu hapo hapo
Ah. Yeah. Ndio.
Kubali mwanangu.
anakuwa na spiriti anajisafisha kwa umakini, alafu
Yeah.
Kiporo cha shemeji kinafanya kazi.
pia asipende maromansi yasiyo na sababu kidogo, inawezekana.
Ah?
Kiporo cha shemeji nimetoka kula hapa.
Lakini tunasema vile vitu ni uchafu, mara nyingi lazima tu utaguswa tu na ute lazima.
Kwa sababu pale si mnakuwa mmejiachia na nini.
Nimetoka kula hapa mwanangu, sio poa.
Na mbaya zaidi wanaume wengi anapojua anaenda kuonana na mwanamke
Nimetoka kula.
Yeah.
pia atanyoa zungu yote huku chini.
Yangu.
Sasa anaponyoa zungu,
Ah, wanawake.
Yaani majibu ya.
hata mwanaume au mwanamke atanyoa zungu.
Yeah.
Sasa anaponyoa zungu ule ute utakutana tu na kakovu kokote
Yeah.
Na sometimes hata kasingi katika kuseksi kama ulivaa kondomu sometimes unaweza kwa nani ukapiga sana ikachanika.
huko, ndio hapo unapata.
Ah, ile labda in case sasa imetokea imebaki.
Sasa kama nani kujitana vile hivi.
Ah.
Na uwezo ukaijua siku ile ile.
Yaani kwa vitu issue jambo la muhimu ni pale ambapo una mtu unaenda na mwanamke, ni bora mwende mpime magonjwa yote,
Yeah, kweli. Yeah. Yeah.
Hujaondoka?
pime UTI, pime yani yote.
Uko hapa?
Nimeenda kule
Mkishapima yote ukiona mpo sawa, hapo
Yeah.
na mambo yangu nimerudi.
angalau, hapo angalau. Na tulivyo si wanaume, inatokea mnazoeana mpaka unakuwa hata hujali.
Sio kuangalia picha ulila.
Unakuwa hujali, unajionea tu kawaida.
Utatumia sawa mpira, vingine hutajikinga vizuri.
Kwa hiyo utajikuta ndio hivyo.
Unaweza ukajikuta tu unajikinga tu na magonjwa ya ukimwi na nini kama ukimwi, lakini hizo UTI na
Kumbe
Bado Unazipata.
nini hizo bado unashangaa na kuna nini. Au sometimes anapoivua labda inawezekana kwa kuna shida pale. Kwa mfano unaweza ukakuta labda mwanamke, watu wengine wanaweza ukashangaa amemwachia labda pisi ndo aivue, si ndio? Amemwachia mwanamke aivue. Au tena mwanamke inamaanisha ameishika. Baada tena anakuja anakushika tena na wewe.
Kabla
Ndio mambo kama hayo.
Unamuelewa?
Ndio mambo kama hayo. Na akisha kushika tena huko tayari ndio hivyo. Tayari mambo yashakuwa mengine. Mambo yashakuwa mengine.
Bwana ameshakambi.
Na mazingira mengine watu wa wengine hawanawi na sabuni kali. Akishajitafuta na maji ya kawaida naona sawa.
Simuelewi huyu.
Kumbe ilikuwa bado.
Sasa tokea huko nyuma sababu anapitaka.
Nani wewe jamaa ana issue gani?
Ah, huyu mtu mali akaliaga pale maskani pale.
Analalia kawe?
Ah, hamna pale maskani na pale mahali.
Yule pale jamaa.
Alitaka kuchukua au?
Chala yule.
Hey brother, vipi?
Ah.
Eh?
Kwa hiyo sasa hapo mwanangu unaisha wewe jamaa tunampa ujumbe gani sasa? Yeah.
Yaani issue ni kwamba bora anapoanzisha mahusiano bora ahakikishe mtu aliye naye aende kupima naye tu awe na uhakika kuwa huyu mwenzangu yupo salama na mimi nipo salama. Maana
Sasa kile kimda anaenda kufanya nini? Sisi tunaangalia hapa.
Wewe ni chizi huyo jamaa?
Mzima.
Inawezekana kuna vitu viwili. Inawezekana na viumbwa hawa wajinga wanapenda kuvipa vimbwa vyao vilalie.
Unaweza ukashangaa hapo anapeleka hivyo kalalie mbwa.
Eh, ndivyo wanapofanyaga hivyo.
Kwa hiyo inawezekana umeona wakana kazi. Sio kweli ujue.
Hapo sijui amekaonaje.
Yeah.
Ah, sababu kupiga.